Mradi wa miaka 5 na mradi wa PS3 huu ni awamu yake ya pili. Mara ya kwanza ulianza mwaka 2016 ukaisha mwaka 2020 na umeanza tena mwaka 2020, tunategemea utaisha mwaka 2025. Na huu ni mradi ambao unasapoti serikali kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na pia visiwani. Na kwenye kusapoti huku tunasapoti halmashauri mbili mbili kwenye kila mkoa. Na hii ni kwa sababu halmashauri hizi zilionekana zinahitaji msaada zaidi kuliko halmashauri nyinginezo. Na mradi wa PS3 Plus unafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia shirika lake la misaada la USAID. Mradi wa PS3 unasaidia katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni la IT, kwa maana Information Technology. Eneo la pili ni la usimamizi wa rasilimali, yaani financial management, na eneo la tatu ni eneo la utawala bora na ushirikishaji wa wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi, leo hapa tupo kusapoti eneo la ushirikishaji wa wananchi.
Mradi ulikuwa unasaidiana na serikali kuimarisha mifumo ya utawala bora kwenye halmashauri, lakini baada ya kufanya hii kazi kwa miaka kadhaa kama nilivyosema David, awamu ya kwanza na pili, tumeona kwamba mambo hayatendeki au hayafanyiki kama tulivyokuwa tunatazamia. Kwa hiyo kukawa na majadiliano na TAMISEMI kwamba ni kwa nini masuala ya utawala bora hasa ushirikishwaji wa wananchi hayafanyiki. Mbao za matangazo hazifanyi kazi, masanduku ya maoni hayafanyi kazi, mikutano watu hawahudhurii, na bado taarifa zinaandikwa kutoka kwenye vijiji kwenda halmashauri ambazo zinaashiria kwamba mikutano inafanyika, na taarifa nyingi ni za uongo. Ukiangalia mitasari inavyoandikwa ina changamoto zake. Kwa hiyo ina maana kwamba watendaji wengi wa vijiji bado hawajajengewa uwezo wa kuandika ile mitasari. Lakini mbali na hapo kuna mahusiano ambayo sio sahihi kati ya vituo vya kutolea huduma ngazi ya vijiji na kata. Taarifa zinatoka kwenye vituo vya kutolea huduma moja kwa moja kwenda halmashauri, hazifiki kwenye kata. Uongo kweli? Hazifiki kwenye vijiji. Na unasema shule ya msingi ni mali ya nani? Ni mali ya kijiji. Sasa serikali ya kijiji haina taarifa hizi zinazotoka kwenye mashule kule wilaya. Wilaya, watendaji kwenye wilaya kwa maana ya wakuu wa idara nao hawawezi kutembelea kata zote au vijiji vyote, si ndio? Sasa wewe mkurugenzi wa kata, kazi yako ni ngumu. Tukaona ni vizuri basi tuimarishe haya mahusiano ya kiutendaji. Wewe kama mkurugenzi, kazi yako iwe kuratibu shughuli zinazofanyika kwenye kata yako. Kwa hiyo lengo la haya mafunzo sasa ni kukumbushana yale yale ambayo nilizungumza na nyie ya uimarishaji wa mifumo ya utawala bora na ushirikishwaji wa wananchi, nikiamini kwamba mnafuatilia mikutano inayofanyika kwenye vijiji, mnaangalia mahudhurio, mnaangalia kama kuna rejista ya wakazi, kusudi mtendaji anapoleta taarifa kwamba wamehudhuria watu 50, ni 50 kati ya wangapi? Tumeelewana? Waliotegemewa kuhudhuria ni wangapi?
Ndugu kaimu mkurugenzi, waliopo mbele yako ni watendaji wa kata. Kata zetu ziko 20. Tulitegemea kuwa na wajumbe 40 wa kuwafundisha, lakini kwa bahati mbaya sana mafunzo haya yakaingiliana na zoezi la kitaifa la polio.
Kwa hiyo tumepata upande mmoja tu wa kiutawala kwa maana ya watendaji wa kata, tukakosa wa maafisa afya wa kata. Kwa hiyo zoezi letu kwa siku hizi mbili tangu jana mpaka leo, waliofundishwa ni upande wa watendaji wa kata tu. Nao hawa kwa sababu wamepata mafunzo, tunaamini kwamba watayafikisha kwa wenzao katika kata zao. Kwa siku hizi mbili, mambo tuliyojifunza ni swala la jumla la utawala bora. Lakini katika utawala bora huu tumejifunza juu ya mikutano ya kisheria na kuhamasishana juu ya hili, uwasilishaji wa mihitasari, alafu pia majukumu na mahusiano ya kitaasisi, taasisi zile ambazo ziko kwenye kata zetu na kwenye vijiji vyetu. Lakini pia tumehamasishana juu ya mbao za matangazo na kutumika kwa mbao hizo, maanake zinaweza zikawepo alafu zisitumike. Lakini mbao hizi inatakiwa ziwe na matangazo yale ya muda mfupi, si ya mwaka jana yanakuwepo mpaka leo na nini, kwa hiyo inakuwa sivyo. Pia tumejikumbusha na kuhamasishana juu ya sanduku la maoni ambalo kila taasisi inatakiwa kuwa na sanduku hili la maoni. Aidha, tumehamasishana juu ya dawati la malalamiko na kuwepo rejista ya malalamiko ya kila kijiji na pia kwenye taasisi zetu na kwenye kata pia. Lakini tumeelekezwa na kupewa fomu za kutolea taarifa hizi ambazo tunazishughulikia huko kwenye vijiji na kata. Aidha, tumejikumbusha na kuhamasishana juu ya O&OD iliyoboreshwa kwa maana ya namna ya kushirikisha pia taasisi binafsi na za umma katika masuala ya maendeleo. Pia tumehamasishana na kuelekezana juu ya utumiaji wa tovuti ya halmashauri. Tuna tovuti ya halmashauri lakini watu wengi hawaifahamu, watu wengi hawaitembelei, kwa hiyo inakuwa na watembeleaji wachache, kwa hiyo inaonekana kama ni pambo tu kuwepo pale. Kwa hiyo tumehamasishana kwamba kuna vivutio vingi na ma-IT wetu na afisa habari waendelee kupakia taarifa mbalimbali mle ndani. Aidha, mwisho tumejifunza juu ya mfumo wa ujifunzaji kielektroniki kwa maana ya MUKI. Hapa tumejifunza namna ya kusoma matini mbalimbali na kufanya mitihani katika mfumo kwa njia ya simu au kwa njia ya kompyuta. Vyovyote, kama ni simu au kompyuta, mtendaji au watu wale watakaoelekezwa mfumo huu waweze kusoma na kufanya mtihani kwenye mfumo.
Ndugu mwezeshaji, asante sana wageni wetu kutoka makao makuu kuja kutuwezesha masuala ya utawala bora. Ndugu zangu washiriki, na kwa niaba yao niseme mawili matatu. La kwanza, tunashukuru sana. Hakuna neno kubwa zaidi kuzidi neno nashukuru, kwani masomo haya yanapatikana kwa gharama sana. Na kwanza tulipo hapa tunajisikia kama tuko Hombolo, sababu hata vyeti vitatoka Hombolo, lakini sisi tulipo hapa tuko Chunya. Pengine sasa hata kufika Hombolo tungeweza kugharamiwa na mkurugenzi na kutupa posho zetu ili tuweze kufika kule, namna gani tutakavyoishi, kwa sababu tunaenda kubeba elimu ambayo tumekuja kuifanyia Chunya kwa mustakabali wa wanachunya wote, ili utawala bora uenee na tufanane na mahali pengine popote pale. Kwa hili tunasema asanteni sana. Na pia tunashukuru, mtupelekee salamu kwa wale wote walioweka hii programu ya kutoa mafunzo ya utawala bora na hususani kwa mkoa wa Mbeya kupatikana kwa wilaya zake mbili ikiwemo wilaya ya Chunya. Kwa hilo tunashukuru sana. Masomo haya tuliyoyapata japo ni kwa siku mbili tumeyaelewa, na kwa namna moja au nyingine sisi watendaji si kwa mara ya kwanza tunapata maagizo na mafunzo mengine kama haya, lakini naamini wote tuliotoka hapa tumeelewa. Hata kwa yule ambaye amebakia kidogo, kwa utaratibu tulionao huwa tunafanya makundi yetu. Tuna makundi yetu sisi mbalimbali ambayo huwa tunashirikiana nayo wakati wa kufanya haya mazoezi, na tunaamini kila mmoja kwenye kata yake pata atakapokuwa anaona kama vile kasahau jambo, huwa tuna utaratibu wa kushirikishana.
Wakati mwingine tunaweza tukaungana watendaji wawili watatu, tukavamia kijiji kimoja, kata moja yenye vijiji kadhaa, tukajipanga kama mlivyojipanga ninyi wawezeshaji, tukaimaliza hiyo kata, tukaenda kata nyingine, tukaenda kata nyingine kwa ajili ya uelewa tulio nao tulioupata hapa, ili kukomaza na kueneza vizuri zaidi, na tunaahidi kwamba hayo tutayafanya. Lakini pia mkurugenzi, kwa niaba tukushukuru sana, nikushukuru na timu yako yote, na kwa niaba ya sisi wanafunzi tunakuahidi mkurugenzi kwamba haya tuliyoyapata hapa tunaenda kuyafanyia kazi, na pia tunaenda kuwakusanya wenzetu tunaotakiwa tuwafikishie hii elimu, tuwe kitu kimoja ili tuweze kuendana na hizi taarifa zinazotakiwa kufika na iwe ni mazoea. Na tumefurahi sana kujifunza masuala ya elektroniki, kwa sababu pia haya dunia inavyobadilika na sisi tunatakiwa kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo tunaamini wazi kwamba tulichokipata hapa ni sahihi na tunaenda kufanyia kazi.
Nilitakiwa niwe na nyinyi toka jana hapa, lakini na jukumu lingine la kuratibu zoezi la sensa, kwa hiyo kwangu ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikamwomba Bwana Mbela, mnisamee sana wawezeshaji nyanda za juu kusini pamoja na makao makuu, nikashindwa kwamba nitajigaweje, maana zoezi la sensa ni very sensitive, linahitaji mambo ya hapa na hapa. Kwa hiyo nikaona Mbela anaweza akasimamia hili zoezi, na nina matumaini zoezi limekwenda vizuri, na hongereni sana. Ndugu wawezeshaji, watendaji wa kata, mimi nafahamiana nao sana, nimefanya nao kazi kwa karibu mno. Kwa hiyo nina imani haya mafunzo mliyoyapata mtaenda kuyafanyia kazi inavyotakiwa, ili mwisho wa siku tuseme hizi siku mlizokaa, siku mbili mlizokaa hapa mkaacha shughuli zenu kwenye ngazi ya kata kule, ziwe na matunda ambayo yataleta tija kwenye kata yako na yataleta tija kwenye halmashauri yetu. Utawala bora ni mpana. Umejifunza namna ya kuzingatia ufuataji wa taratibu na sheria zinazowaongoza kwenye ngazi zenu za kata. Umejifunza vile vile kwa maana ya majukumu yenu, mipaka yenu, mahusiano na pamoja na taasisi zinazopatikana kwenye kata yako pamoja na watu wengine. Nina imani haya mafunzo mliyapata mtaenda kuboresha kile mlichokuwa mnakifanya, aidha kwa mazoea au kwa kufuata taratibu, mkaenda kufanya kitakuwa kizuri kizuri zaidi. Mmejifunza namna ya utoaji taarifa na mnajua kwenye ngazi ya kata watendaji wa vijiji, wenye viti wa vitongoji wakati mwingine wanakuwa wagumu aidha kusoma taarifa za mapato na matumizi au kutoa taarifa zozote zile ambazo zinahusiana kwa mujibu wa sheria, kwamba kila mwezi halmashauri ya kijiji lazima wakae wajadili mashughuli yanayofanyika kwenye ngazi ya vijiji, waweze kutoa taarifa, waitishe mikutano mikuu, sio mikutano ya hadhara, mikutano mikuu kwa mujibu wa sheria kila baada ya miezi mitatu, na wasome taarifa mapato na matumizi. Mkienda kusimamia haya, ndio mwisho wa siku tutasema utawala bora unazingatiwa. Na ninawaomba watendaji, ili mafunzo haya yawe na maana, mnatakiwa mkirudi muingie kwenye mfumo kama mliofundishwa, msome zile mada, mjibu maswali. Mwisho wa siku tutegemee katika kata 20, tutegemee wote muwe awarded vyeti vya Hombolo. Hapo itakuwa na maana zaidi. Lakini kama itatokea mmepata mafunzo kwa siku mbili, lakini ikatokea aliyesoma na kujibu yale maswali ni mtu mmoja au watu wawili au watu watano, haitaleta picha nzuri kwamba tumekaa hapa siku mbili tumefundishana na mwisho wa siku hatujafanyia kazi. Kwa kuwa watendaji na wafahamu, ni wasikivu, ni wachapakazi, hili jambo nadhani mtaenda kulifanyia umakini, ili mwisho wa siku na mtakapoenda kuwafundisha na wale mabwana afya 20 ambao hawajafika leo, kila mtu kwenye kata yake kuna bwana afya. Kwa hiyo nina imani katibu wa afya atakuconnect na huyo mtu ambaye ni bwana afya anayehusika katika kata ile, ili uweze kukaa naye umpitishe naye kwenye mafunzo yale ambayo umepata wewe, ili mwisho wa siku naye aweze kuingia kwenye mfumo asome na afanye mtihani ili kuleta uwiano, na mwisho wa siku tuone kwamba utawala bora na shughuli za kufuata utaratibu kwenye ngazi ya kata na vijiji umeweza kufanikiwa.